Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kanuni moja ya kimaisha inasema, na hii huwa inanisaidia mimi binafsi, hata kama uko peke yako sehemu fulani, assume kwamba unafanya kazi inayotazamwa na watu karibia milioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama uko peke yako ndani, hakikisha unafanya kitu ambacho unaamini kama kinatazamwa na watu 100. Hichi ni kitu ambacho kitakujengea tabia wewe binafsi na kitakujengea uzoefu fulani. Hautajihisi mpweke katika maisha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki tena kwa sababu umeweza kuhudhuria ibada yetu nzuri ya jioni. Na nikwambie tu ni ibada ya kitofauti, ni ibada ambayo Mungu anaenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako, na wala hautahisi kupoteza muda kwa ujio wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe. Asante Mungu, asante Mtakatifu kwa sababu umekuwa mwema sana katikati ya maisha yetu. Tumekuamini, tumekutegemea Bwana, e Mfalme amani. Uliyesimama ukasema na nafsi zetu asubuhi, uliyesimama ukasema na mioyo yetu asubuhi, ulitushibisha kwa neno lako takatifu, e Mfalme amani. Ulitushibisha kwa mafundisho yako ambayo ulikuwa umekusudia kwa ajili ya mioyo yetu, e Mfalme amani. Na saa hii ni saa nyingine ambayo wana wako tumesogea mbele zako, e Bwana, tukihitaji tena, e Mfalme amani, kupata ule mlo ambao Bwana umeuandaa kwa ajili ya jioni ya leo, ambao Bwana umeuandaa kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa, ambao Bwana umeandaa kwa ajili yangu, e Mfalme amani, ambao Bwana umeandaa ili Bwana tukaweze kusimama imara na tuweze kwenda mbele, e Mfalme amani. Mioyo yetu ikalijaze neno lako, mioyo yetu ikashibishwe na neno lako, mioyo yetu ikapate nguvu ya neno lako. Ninaamini Bwana kwa sababu ni mwema, na Roho yako Mtakatifu anayetuwazia mambo makuu kuliko akili na fahamu zetu, akiwepo mahali hapa, akiwepo upande wetu, atakayetuongoza na kusimama nasi katika neno hili. Karibu mahali hapa katika nyumba yako, karibu mioyoni Yesu. Tunatamani tukuone wewe Mfalme amani ukitenda kazi pamoja na sisi, na wala usitupungukie. Tukiomba haya na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Sasa nilikuambia maana ile kanuni ili uchangamke, ili uache kupoa. Yaani ukitazama kulia na kushoto uone kama huku kuna watu wengi na huku kuna watu wengi wamejaa, alafu endelee kumshangilia Bwana ukipiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Leo tutaenda kujifunza kitu kimoja na cha msingi sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo alitupatia saa asubuhi kupitia mtumishi wake mama yetu, tukaweza kujifunza juu ya thamani ya wokovu. Sema thamani ya wokovu. Binafsi ni neno ambalo lilinisaidia sana na likanijenga, likanisaidia kuona kwamba nina nafasi gani katika wokovu. Nina wigo gani ninapokuwa nimeokoka. Nina fursa zipi ninapokuwa nimepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ninayo thamani kubwa sana ninapokuwa mimi nimeokoka. Ninapata thamani kubwa ninapokuwa nimekombolewa, kwa sababu nguvu nilionayo mimi sio nguvu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana wamama wa kanisa hili. Mungu awabariki sana. Mmekuwa wavumilivu, mmekuwa wenye kumtumikia Mungu, si wamama tu, ila naomba wababa na wakaka mniruhusu tu leo niwape priority wao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana. Lakini si kwa Dreamers. Ndivyo ilivyo na ilivyo ulivyo utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, ndivyo ilivyo. Ndio nafasi mliopewa katika kanisa. Nenda kanisa lolote utakuta nyie ndio wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mahudhurio ya kanisa lolote yale, lazima ukute wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nafikiri hii itakupa picha ujue kwamba una nafasi gani katika kanisa. Kuwepo kwenu wengi haimaanishi kwamba nyinyi ni wadhaifu kuliko wanaume. Haimaanishi wanaume ndio wamesimama imara kuliko nyie. Hapana, lakini maisha ya wanaume wengi yanategemea na maombi ambayo inatakiwa uyafanye wewe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi naweza kuomba nisiombe nikaendelea kuishi, lakini wewe huwezi kuishi pasipo kuomba.
Mwanamke aokoke asiokoke, lazima ataomba. Ndio maana Biblia inasema wako wapi na watafutwe wanawake wanaojua kulia na kuomboleza waje. Hajasema wa baba, wanawake. You are the power of the church. Wewe ni nguvu ya kanisa. Usijichukulie kwa nafasi hiyo. Mbona wakaka sasa hawaji? Mbona wababa hawaji? Na mimi nikae? Hapana, nafasi ulionayo, wigo ambao alikupa Mungu wa kuitawala kanisa ni mkubwa kuliko yule mbaba, kuliko yule mkaka. Ni mashahidi. Wewe jifanye hauombi, alafu uangalie mwenendo wa mume wako unavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa useme kwamba siombi, alafu angalie mnaanza kushinda na njaa siku ngapi kwa wiki. Naamka mimi naenda kazini, kazi yangu sio kuomba, lakini nahitaji backup ya mwanamke iliyopo huku. Bwana Yesu asifiwe. Sio somo langu, lakini nataka nikwambie unayo nafasi kubwa sana katika kanisa. Jipigie makofi kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kanisa tunawaheshimu sana, kanisa tunawathamini sana, na kanisa tunawapenda sana. We love you so much. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Leo tutaenda kujifunza juu ya kitu kimoja kinasema nafasi ya Mungu katika kuishi kwako. Haleluya. Nafasi ya Mungu katika kuishi kwako. Maisha yoyote yana vipaumbele. Mimi nilivyo hapa nina vipaumbele vyangu vya kimaisha. Unapokuja kwanza kuniuliza maswali yanayohusu maisha yangu, kuna vipaumbele. Kuna kitu ambacho haiwezi kupita siku sijakifanya. Kuna kitu lazima nikifanye kila siku katika maisha yangu ndio nijisikie raha. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ukaangalie nafasi ya Mungu katika kuishi kwako. Mungu alipomuumba mwanadamu, 100% ilikuwa ni mwanadamu aje aishi akimtumaini, akimwabudu na kumtukuza Mungu, na wala sio kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Tukija kanisani tuimbe sifa, tumwabudu Mungu na tuondoke. Sio kuongozana sala ya toba. Kwa sababu Mungu hajatuumba tutende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba watakatifu. Mungu hajatuumba tuje tutende dhambi. Tunatenda dhambi ndio maana tunaanza kuhubiri injili za wokovu. Ndio maana mbinguni anasema baada ya kuwa mmechambuliwa, ile ngano imeenda mbinguni, wale walio safi wameenda mbinguni, hakutakuwa na mahubiri, hakutakuwa kupika wala kufanya nini. Kule tutakuwa tunaimba sifa na maabudu, kwa sababu ndio lilikuwa kusudi la Mungu toka awali. Tuje tumtukuze Mungu. 100% ya maisha yetu yameumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na si vinginevyo. Umtukuze Mungu kwa aina gani? Pengine ndo swali ambalo unajiuliza. Biashara ambayo unaifanya leo, Mungu alikupa hiyo biashara ili umtukuze yeye peke yake na wala si vinginevyo. Kazi nzuri ulionayo leo, ni Mungu alikupa hiyo kazi ili umtukuze Mungu kupitia hiyo kazi, na Bwana apate sifa, ajitwalie utukufu pale mahali. Mdada uliumbwa mzuri, hata pasipo kusuka nywele sangita unang'ara tu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakaka wakikuona warudishe utukufu kwa Mungu, waseme ee Baba, yuko Mungu alifanya kazi mahali hapa. Yupo mkaka gentleman aliyeumbwa, ameumbwa vizuri. Wadada wakipita warudishe utukufu kwa Mungu, waseme ya somebody, Mungu alimuumba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliachilia karama ndani yako. Mungu aliweka vitu ndani yako ili ukiimba sio wewe upate sifa, lakini atukuzwe yeye kwanza kabla ya wewe. Sasa hivi watu wengi sana tunajiuliza, kuna sehemu au kuna level ya maisha ambayo tumesimama na hatuwezi kuendelea mbele, tumebaki hapo hapo. Nataka nikupe siri hii, na ukijua hautabaki hapo kuanzia jioni ya leo. Naamini utapiga hatua kwenda nafasi nyingine, kwa sababu utakuwa umejua ni nini nafasi ya Mungu katika maisha yako. Ulijua thamani ya wokovu eh? Asubuhi ulifundishwa thamani ya wokovu, sasa lazima nikufundishe.
Ili thamani ya wokovu ije, lazima kuna kitu ukifanye kabla ya thamani ya wokovu. Kuna nafasi lazima usimamie. Tekeleza wajibu ili upate haki. Wakristo wengi leo tunataka haki. Tumekaa magotini kwa Mungu tunalia. Tumekaa kwa magotini kwa Mungu tunalia, tunataka watoto. Tumekaa magotini kwa Mungu tunalia, tunataka utajiri. Lakini Mungu akitucheki anasema yii. Kwa sababu nafasi ya Mungu hatujaifanya, lakini tumekuwa na manunguniko mengi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Kutoka 20 sura ile ya kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ya 20 nitaanza mstari wa kwanza. Maneno ya Bwana anasema. Kutoka 20 nitaanzia ule mstari wa kwanza. Maneno ya Bwana anasema, Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini wala duniani. Usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapataliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia tunaenda kuangalia ni ipi nafasi ya Mungu katika maisha yako. Je, Mungu anahusika na wewe tu ukiwa kanisani? Je, Mungu anahusika na wewe tu katika ulokole wako au nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachokifanya katika maisha yako, iwe ni kutembea, iwe unaimba, iwe unazungumza, ni Mungu alikusudia na anahitaji nafasi yake ionekane katika hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni biashara yako, ni ibada. Pale Mungu anajichukulia utukufu. Wakristo tumetembea kama wajibu wetu au nafasi ya Mungu ipo tu tunapoingia milangoni ya kanisani na tukitoka tunaiacha pale. Hapana, nafasi ya Mungu katika maisha yetu iko katika kila mahali. Tupige mahesabu leo, calculation rahisi tu. Bando lako la wiki na sadaka unaomtolea Mungu vinaendana? Tu uaminifu tu, vinaendana? Unataka nini kwa Mungu? Unataka baraka kila siku unakuja kanisani tunakubandikia na mikono, you want to be billionaire. My friend. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ilipo sadaka yako, sijui ilipo hazina yako, ndipo ilipo roho yako. We mkaka, unaonga mabinti wangapi? Pesa unayoonga inafanana na pesa unayoleta madhabahuni. Kuna madhabahu nyingine uliyoipa nafasi kubwa kuliko Mungu. Basi hiyo ndio inayo nafasi ya kukutendea hayo na sio Mungu. Kitu unapo, ngoja nikwambie, unapokuja kudai kwangu alafu hujaja kuwekeza kitu, nitasema wewe ni mwizi. Hujalima shambani kwangu alafu unakuja kuvuna, wewe ni mwizi. Hello? Haujawekeza kwangu alafu unakuja kudai, unataka uje uvune faida, wewe bado una shida. Wewe ni mwizi, unakuja kuchuma, unahitaji kuvuna shambani ambako hujapanda. Lazima upande mbegu ndio uje uvune. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Mungu alikusaidia ukapata smartphone, jua hiyo smartphone asilimia zote lazima ifanye ile kazi ya Mungu ambayo Mungu alikusudia. Kama Mungu alikusudia akakupa suruali nzuri, haijalishi suruali ni ngapi, hiyo suruali lazima itumike kuleta utukufu kwa Mungu. Kama una kashati kamoja kazuri, kapige pasi ukalete kanisani, watu waseme amependeza, wamrudishie Mungu utukufu kwa sababu alikupa hako kashati. Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nasemaga jamani, sijabahatika kuaga na mahusiano ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kueleweka namaanisha kuwa na wapenzi, sijui nimerecognize kama huyu mchumba wangu huyu ndo wa maono, sijabahatika. Lakini nikwambie kitu kimoja.
Umewahi ku experience wivu? Yaani mimi napenda jamani, ni binadamu, sawa? Ni mtumishi na napenda. Nikikupenda kuna mawili, nikakwambia tukakubaliana au nisikwambie kabisa, ikafutika hivyo. Ila wengi nao wapenda waga inafutika hivyo. Kwa sababu waga narudi kwa Mungu kuprove, afu nakuta ni miemko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie nini? Katika kupenda kuna wivu. Tunaongea sasa katika hali ya ubinadamu. Unaye mpenzi, umesha experience wivu anaposimama na mkaka mwingine tena aliyependeza kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mdada, yani ulisha experience unapomuona mkaka boy wako yani amesimama na mdada ambaye unahisi ni mzuri kuliko viwango vyako. Kuna ule wivu ambao unausikia. Mungu anasema nini? Mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasema nini? Hataki kushia kitu. Hello? Ule wivu unaosikia wewe ndio ule uchungu ambao anauona Mungu. Utukufu wa Mungu hauchanganywi kama unavyojisikia. Hapa kuna bana, hautaki kuchanganya, ndivyo Mungu anavyosikia. Iko nafasi ambayo Mungu anahitaji umpe ili usione baraka fulani kwa Mungu. Zipo kazi nyingi ambazo Mungu amekutuma na anaendelea kukutuma hadi leo. Umekataa kabisa kumruhusu Mungu afanye kazi na wewe. Nilikuwa nasoma Biblia nikafuatilia kisa kimoja. Unajua kuja kwa Yesu kuna watu walitangulia, wipers. Kuna watu walikuja kusafisha njia, Yesu akaja before. Bwana Yesu asifiwe. Kina Simeoni wale waliambia hautakufa sijui hadi unione mimi ndio utakufa. Walitulia kuomba. Na miongoni mwa wale waombaji kuna mama mmoja, Biblia inasema mama mjane. Tusome kidogo habari hiyo, kitabu cha Luka. Nataka nikuonyeshe namna gani ukicheza na nafasi ya Mungu katika maisha yako, unaweza kuja kanisani miaka 20 ukaendelea kupiga mark time kwenye point hiyo hiyo iliyopo. Soma kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 36. Kitabu cha Luka sura ya 2 ule mstari wa 36. Maneno ya Bwana anasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli na kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane kwa habari ya kufunga na kuomba. Unajua kwa nini huyu mama alikuja kuwa mjane?